Thank you for watching News Desk. Welcome back. We continue updating you. And now we go to Kakamega, and it is a sad story where a family in Indagalasia, Mumias East, is in grief after three of their kin fell into a sand pit and drowned. According to an eyewitness, Emily Mukoya died after she tried to rescue her daughter, who had slipped into the open ditch about 15 feet deep. However, efforts to save her daughter did not bear fruit as they were all submerged in the stagnant water. Furthermore, Michael Ambitsi, brother-in-law to Emily, who was looking after his cows at a nearby grazing field, tried to save the two before he was also overwhelmed by the water, leading to his death.
Mtoto wa Mkoya alikuwa ameanguka kwa maji, mama yake alienda amuokoe na mama yake pia akaanguka kwa maji. Mike vile alikuwa anachunga huko ng'ombe, pia yeye anaenda ataokoe semeji wake, na yeye pia akaanguka kwa maji akafariki. Sasa nikashindwa ni kitu gani yenye imetendeka. Serikali wanisaidie kwa vile ninaweza kusaidia hawa watoto wangu wenye wamebaki, hata kuleta mwili tu ya maiti vile ninaweza zika, sina chochote mimi kwangu.
Watu wakanikataza usiende huko. Kukuja pata bwanangu ameanguka kwa maji, alikuwa anaokoa semeji yake. Sasa mimi niko na mpango na mtoto mmoja kijana. Mtoto ndiye amemaliza mwaka 1 na miezi 8. Mnisaidie vile naweza saidia huyo mtoto.
Walinipigia simu kaa niko huko ati mtoto wangu ameanguka kwa maji na bibi yangu vile alienda ati anaenda kuokoa mtoto, pia yeye akabaki kwa maji. Ndugu yangu alikuwa anachunga ng'ombe, vile alianza kuja ati awaokoe, pia yeye akapotelea kwa maji.
Gavana alitoa hiyo uamuzi ama ilani ya kwamba wachimba migodi wote, all miners should stop because of this heavy rain. Lakini sasa kwa sababu ya uchumi, hao wangwana hawana kazi, hawana ajira, ndina shida ninasababisha wanaenda kwa hizo vidimbi kutafuta riziki.
Our thoughts and prayers go to the